Hususan kwa watu wa Banyamulenge.
Tunataka sana kwa hususan kabila letu la Wanyamulenge ndio wanauawa, sababu Kongo tuko mataifa mengi karibu 450, lakini kabila letu ndio linabaguliwa, linauawa kila siku.
Umesema vita imekuwepo kwa muda mrefu na ni Banyamulenge pekee.
Wanyamulenge pekee.
Wanyamulenge
Kabla mkutano nani mkataba iwekwe saini, Wanyamulenge wanauliwa na wanauliwa na drones kila siku, kila asubuhi, kila jioni, na wamesaini. Lakini Tshisekedi anapanda juu kwa mlima kwenye hakuna media, anafunga blocks. Watoto hawakuli, watoto wanauliwa na magonjwa, hakuna education hata na shule za watoto anapiga nani drones zinaangukia huko.
Hizi drones zinarushwa, je, wanalenga waasi, wanalenga wapiganaji ama wanalenga kina nani hawa?
Hao ni raia, hao ni serikali ya Tshisekedi na Burundi
wanapiga raia, Hiyo ni serikali ya Kongo na Burundi,
Nasikia
na Imbonerakure, hao ndio wanauliwa Wanyamulenge juu ya sura yao, ubaguzi.
wao ndio wanaua. Tunaomba Umoja wa Mataifa, tunaomba serikali ya Kenya isaidie, itusaidie, itusikize na Umoja wa Mataifa wajaribu kusaidia watoto wa Wanyamulenge, wazee, wakina mama wazee wanauawa, hata mifugo.
Tunaomba serikali ya Kenya itusaidie.
Imagine serikali ya Burundi, serikali ya Kongo wanapiga mifugo drones, mabombs huko nyumbani Mulenge.
Minembwe.
Tunajiuliza kwa nini Umoja wa Mataifa unaweza ikanyamaza? Sisi Wanyamulenge si binadamu? Hiyo ndiyo kitu tunajiuliza. Tumekuja kwa siku ya leo ili tuambie Umoja wa Mataifa tuko hapa Kenya. Kenya ni nchi ambayo iko kwenye hii area yetu ya East African Community, inaweza ikatusaidia. Kongo yetu pia iko kwa hiyo shirika la East African Community. Ndio maana tuko hapa tunalilia serikali ya Kenya pamoja na Umoja wa Mataifa watusikize, wajaribu kusaidia hao wamama, hao wazee wanauawa bila hatia. Hiyo ndio maana tuko hapa, tumekuja kutangaza, tumekuja kusema Umoja wa Mataifa, mashirika yote ya dunia yamenyamaza, hiyo mauaji inaendelea, hiyo ni genocide inafanyika huko.
Bila shaka ni kilio cha haki kwa hawa wahusika wakuu, kwa maana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa maana ya jamii ya Banyamulenge, wapo katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, wakitoa sauti zao kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na Rais wa Burundi kwa maana Evariste Ndayishimiye, kwamba wanataka amani katika taifa lao na wana haki ya kuishi katika ardhi ya nyumbani. Ndio sababu wapo hapa. Hebu waone na ujumbe tosha.
Tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani kwa Wakongo wetu wamekufa sana, wameendelea kukufa.
Ndugu, naona unatembea.
Tunaomba, we need justice. Drones, stop it, drones. Tshisekedi Ndayishimiye, stop it, s'il vous plaît, stop it, stop it, drones. We need justice.
Haki kwamba mabomu yanayotupwa lazima yakomeshwe.
Watu wanakufa mchana na usiku, drones zinapiga, zinaua wamama, zinaua watu wakubwa, watoto. Hatuna amani, tunaomba amani please.
Amani bila shaka ndio mtazamo wao. Tupo katika jiji kuu la Nairobi, barabara ya University kwa maana University Way, ambapo kwa sasa wanatembea wakitoa sauti zao, kilio cha haki kwamba vita vimekwepo kwa takriban miongo miwili, miaka 21, watoto, wanawake, watu wazima wakipoteza maisha kutokana na vita ambavyo vinasemekana kuwa vinafanikishwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa maana serikali ya Kinshasa, na zaidi ya yote pia vile vile kwa ushirikiano na serikali ya taifa la Burundi kwa maana chini yake Rais Evariste Ndayishimiye. Kwa hiyo ni kilio, ni mitazamo yao, na yote tisa kumi ni kwamba kila mmoja na haki ya kuishi chini ya jua na kila mmoja na haki ya kuishi katika eneo lake, na lazima kwa vyote vile tufanye kazi kwa pamoja. Ndio sauti zao ambao kwa hakika tunasikiliza katika barabara hizi za jiji kuu la Nairobi. Wanasema Kenya imewapa nafasi ya kuandamana, wanaomba hata hivyo Uganda, Tanzania, Rwanda pamoja na mataifa mengine kuruhusu Banyamulenge na wapambanaji wengine nje ya taifa lao kufanya maandamano, sauti isikike. Lakini zaidi ya yote, pongezi kwa Kenya kwa kuwapa uhuru wa kufanya maandamano ili angalau sauti zao zisikike. Niite Bonga Boli, Michael Were Muhusia katika barabara kuu za jiji kuu la Nairobi, Kenya.
Mwenzangu kwanza. Sawa.
Kise wewe, Kise. Keba nayo. Stopping to killing Banyamulenge to your drone. Mr. Evariste Ndayishimiye. Mu Minembwe si intara ya Gitega, we Gisega, we Ndayishimiye. We Ndayishimiye wewe, mu Minembwe si intara ya Gitega. Ningubwiye Igifaransa tucumva nti wize.
Il ne faut pas tuer les Banyamulenge chaque jour. C'est la fin aujourd'hui du régime de Tshilombo. Tshilombo must go, c'est la fin aujourd'hui. C'est la fin de son pouvoir à Kinshasa. De maltraiter les gens, de tuerie, de tuer chaque jour. Nous voulons la paix comme ailleurs.
The government of Congo, DRC.
Hapa hivi. Usikuwe mwenye tapita.
Tunaweza, tunaweza.
Kiongozi.
Vipi? Uko poa?
Tutafanya kazi kidogo na wewe.
Tumetafutana.
Tutatafutana. Si unaona nakutumianga kila saa.
Naona. Hawezi.
Senior. Tutatafutana leo ni ndio leo.
Hamna noma.
Justice! Tumekuja Nairobi bro.